Mtazamaji bwana, kwa mara nyingine tena ISSA TAMBUU ameamua ampigie DOTTO MAGARI na kumchokoza kwa namna moja au nyingine. Maana bwana tunafahamu kwamba ISSA TAMBUU na DOTTO MAGARI wamekuwa na utani kwa muda mrefu, ni watu ambao wanashirikiana kwenye kazi zao, lakini this time around bwana, kutokana na sakata zima au sekeseke la DOTTO MAGARI kutajwa kwamba ni mwathirika. Bwana, hii issue imemake headline kweli kweli, lakini ISSA TAMBUU amekuwepo hapo kwa ajili ya kumchokoza DOTTO MAGARI on a daily basis. So this time around ni kwamba Dotto amepigiwa simu na ISSA TAMBUU kuhusiana na issue hiyo hiyo ya ukimwi tena kwa mara nyingine. Hebu sikiliza hapa kilichotokea.
Jamani, mimi nampigia Dotto hapa tumwambie bwana, maana tena mambo kama yanakuwa mengi. Hebu ngoja tu kuhusu mambo yake ya kuumwa. Haiwezekani. Ngoja tuone, naona tukampime.
Unasemaje wewe? Umepiga wewe simu wewe unasemaje?
Naona unakula tu mbuzi. Sasa mimi unaniacha kwenye mbuzi rafiki yangu. Alafu wewe ndio umeona ugomvi wetu mimi na hivyo. Sasa unaenda kula mbuzi kwa nini unaniacha mwenyewe msaizi mchana?
Sasa mimi masharti ya dokta, mbuzi wangu yule utaweza wana mafuta. Isa unalilia mbuzi wangu kati wewe ndo unajua ndo unanipa oda zote kula mchana hivi jioni. Mwenyewe hapa nitakisingiza nikuulize nile nini. Yaani ngoja kusubiria mlo wa jioni kuuliza dokta yangu nile nini.
Lakini sasa Dotto, kwa nini tusipime live?
Eh.
Tumuite daktari tupime live.
Sasa yule si ataumbuka bwana, mimi babu mzima, babu na 58, nisiumbuke huko nyuma.
Wewe Dotto, sio kama una ukimwi kweli Dotto.
Mimi na wasiwasi na wewe, wanawake wako Facebook, unazidi kuwa mweusi wa kumeremeta. Niache bwana, niko Kimara Mbezi huku kwa Gen Z, nenda kuangalia kiwanja changu, kuna mtu kaniingilia. Mama hapo tawamaliza Gen Z wote.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwamba DOTTO MAGARI ameshachukulia hili swala kama tu masiara, na watu wengi sana hapa wamekuja kucomment wakiwa wanacheka. Karima Story amecheka, Baba Levo amecheka, na watu wengine kibao wamechekeshwa kweli kweli na kile ambacho kinaendelea kadri ya ISSA TAMBUU anavyozidi kumchokoza DOTTO MAGARI kuhusiana na suala la afya yake.
Wewe si mwanaharakati, hebu niambie tukutane wapi? Acha basi babu, hebu niambie tukutane wapi? Wewe mimi si feki. Wewe wapi sheria, mimi si feki, mimi niko live mwenzio. Wewe niite kama na majabali wako sasa hivi. Nakuja mwenyewe peke yangu. Yaani nchi nzima Tanzania tuache mimi na wewe. Tuone kitachokuwa wewe. Tena usisubutu kichogo wewe. Narudia tena. Wewe niite na ukimwi na VVU haya. Mimi nakwambia usisubutu. Hebu niite sasa hivi ulipo.
Yeah, so bwana, hayo ni maneno ambayo DOTTO MAGARI bwana ameyatoa kwenda kwa bidada ambaye anafahamika kwa jina la Cherry baada ya Cherry kutangaza kwamba DOTTO MAGARI ni mwathirika. Lakini ni kwamba haikuishia hapo, ni kwamba bidada huyu, ni kwamba Dotto bwana ameendelea tena kutoa madongo mengine mazito zaidi, matusi ya nguoni kwenda kwa Cherry kisa tu kumtangazia kwamba ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Ngoja nipime hapo nikutumie mkundu wa bibi yako mdangaji malaya. Ngoja nikutumie. Ngedere wewe. Wewe usisubutu, mwenzio ni miaso. Jela miaka 7, nikatoka tena nikarudi tena miaka 10. Wewe muoga kunguru, umekimbia. Senge mtu wa Mungu utakuwa wewe. Mkundu wa bibi yako Ifakara wewe. Mwenzio jela 10 years miaka 10 nalala chini nasugua. Nachokula sikijui. Wewe ndio ushakufa kwa afya yako ya degedege. Mama yake na rasta zako za maji ya moto hizo.
Yeah, so DOTTO MAGARI bwana ameahidi, amemtumia DM baada ya hayo matusi, lakini pia vile vile amemwahidi huyu dada kwamba atapima amtumie. Umeona bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Ni kwamba Dotto bwana amechefukwa, Dotto amechukia hiki ambacho kimeendelea huko mtandaoni baada ya huyu bidada anayefahamika kwa jina la Cherry kutangaza kwamba Dotto ni mwathirika.
Naam, mtazamaji bwana, ni kwamba bidada anayefahamika kwa jina la Cherry ameamua azungumze sababu ambayo imepelekea Dotto Magari kumdondoshea mitusi huko mtandaoni. Kama ulivyoona katika video zilizopita, ni kwamba Dotto Magari bwana amedondosha matusi ya nguoni kwenda kwa mrembo huyu ambaye ameshawahi kujitangaza wazi kabisa kwamba yeye ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Sasa hili jambo bwana limepelekea moja kwa moja Dotto Magari bwana amechukizwa na tabia hiyo ya kutangazwa kwamba yeye ni mwathirika. Sasa basi baada ya kumdondoshea mitusi huko mtandaoni bwana, bidada amekuja kujielezea kiundani zaidi kuhusiana na hiyo situation. Na hapa bwana nataka umsikilize yeye mwenyewe akielezea sababu yote ya hayo yote aliyoyafanya mpaka kupelekea Dotto Magari kutoa maneno machafu aliyoyatoa.
Watu wa Mungu hawaiuni. Nafikiri mmeona ilivyo ngumu kukubali mwanadamu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kama hajajikubali. Nafikiri mmeona Dotto alivyonitukana. Alafu sasa unajua ubaya ungekuwa unamtukana mtu kama anaongea uongo. Unamtukana mtu anaongea ukweli na unajua ni ukweli. Dotto hakunitukana kwa sababu mimi ninajua na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Dotto amenitukana kwa sababu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na anakuwa na mahusiano na watu wengi wengi, na hawa watu hawajui kama yeye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na mimi kama mtu ambaye ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na ninajua ni kosa kisheria na ni kitu kibaya kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, alafu unajiingiza kwenye mahusiano na watu pasipo kuambia hali yako ya afya, ni uuaji. I'm not sure kama anatumia dawa vizuri, sijui. Kwa sababu kitambi kile kinanionyesha kama dawa kuna namna zilikuwa zinazingatiwa, but I'm not sure. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba ukiishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, hebu kuwa tu mwazi, fanya mapatano na hali yako. Usipofanya mapatano na hali yako na ukajikubali, utakuwa kama Dotto Magari. Utanitukana, utanichukia, lakini ukweli ndani ya nafsi yako utakuwa unaujua. And next time Dotto, usinitukane. Mimi mwenyewe nakuwaga na matatizo ya afya ya akili, siko sawa. Hapa yenyewe nimekuwa address kwa heshima sana sana. Na hizo DM zilizoko huko, ndugu yangu, sijui, tafuta mwanasheria vizuri. Sababu inawezekana unawapaka tu watoto watu mafuta ya nazi na uwaambii kwamba unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na siku nyingine ukiniaddress, tafadhali jua kwetu ni Tlawi, sio Ifakara. Na hilo tu ulionitukana sijui nini nini yako nini nini yako. Wewe hauna hiyo. Si ndio hiyo imekusababisha ukapata maambukizi ya virusi vya ukimwi? Wewe, watu wa Mungu, nawapenda sana, mimi sitaki uchokozi. Stay safe and kwaherini.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Bidada ameamua aje front na azungumze waziwazi kuhusiana na kile ambacho Dotto Magari amekifanya baada ya kumtukana, kisa tu kuweka mambo bayana kwamba yeye ni mwathirika. Naam, mtazamaji, bwana Dotto Magari amecharuka kweli kweli na kumtumia DM ya matusi mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la huwa anaitwa Cherry, ni bidada ambaye ni mwathirika na huwaga ni influencer kuhusiana na mambo ya ukimwi. Sasa this time around ni kwamba bwana bidada huyu ameamua kuibuka mitandaoni na kumtaja Dotto Magari kwamba ni mwathirika, yani ana ukimwi. Balaa likaanzia hapo. Yeah, so Dotto Magari bwana imebidi amchane huyu bidada, maana kwa mujibu wa vitu ambavyo vimetokea huko mtandaoni ni kwamba Dotto bwana amechukizwa sana kuona kwamba huyu dada amemtangazia kwamba yeye ana ukimwi. Kwa amemcheki DM na kumwambia kwamba nililala na wewe, kutokana na kwamba huyu bidada yeye anafahamika kwamba ni mwathirika na yeye mwenyewe alishatangaza muda sana kwamba anaishi na virusi. Sasa amekuja kumtaja Dotto Magari naye pia kwamba ni mwathirika. Kwa hiyo Dotto bwana amemuingilia DM huyu dada na kuandika na kumtumia voice note kwamba nililala na wewe, umeona bwana, ndio maana mimi pia unasema kwamba nimeathirika, then akamdondoshia mtusi.
Si nililala na wewe. Wote tuna ukimwi mimi na wewe. Ishe mkundu wako. Si nililala na wewe. Wote tuna ukimwi mimi na wewe. Si nililala na wewe. Wote tuna ukimwi mimi na wewe. Ishe mkundu wako. Si nililala na wewe. Wote tuna ukimwi mimi na wewe.
Yeah, so baada ya matusi hayo bwana, ni kwamba huyu dada amefanya screen record, ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, alafu kisha hapa chini akaweka caption ambayo inasomeka kwamba Doto ana twini wake wa kike huko social media, akiambiwa ukweli juu ya chochote kile, yeye ni matusi tu na kuumiza watu. And then akaendelea kusema kwamba jamani, siku asije akanitukana mimi, maana ataanza kusema kwamba namuonea wivu kisa ana pesa. Bidada huyu akaendelea kusema kwamba mimi sina shida na mtu kufanya mambo yake na VVU yake. Shida ni kwamba kujifanya kwamba unaniweza kisa wewe ni mtu fulani. Umeona, amigos haendi hivyo, ameandika hivyo. Then akamalizia kusema kwamba mtuombee sana watu wenye VVU, tunaongeaga kwa sauti ya vitisho vingi ili kuficha maumivu yetu. Tafadhali bwana dada ameandika kidogo mambo mazito hapa, nashindwa hata kusoma. Ameandika kwamba tafadhali mtusaidie katika hili ndugu zetu, asanteni. So huyu bidada ameandika hivi akiwa anamaanisha kwamba watu wawaombee watu wenye virusi huwaga wanaongeaga mambo mazito, akiwa anamaanisha kwamba mambo mazito kama hivyo matusi ambayo yametolewa na Dotto Magari ni vitu vya kawaida kwa watu wenye virusi vya ukimwi.
Sasa recently kama umekuwa kwenye social media lazima utakuwa umeona hii issue ya Dotto Magari na huyu dada mmoja anaitwa Cherry. Huyu Cherry ni mviu, yani ni mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi, amedisclose, yani ameweka iwe public, na yeye ni educator, yani yeye ni HIV peer educator, kwamba anafundisha watu kuhusu masuala ya HIV. Sasa issue ambayo imetokea ni kwamba huyu dada kuna kitu amekorofishana na Dotto Magari. I don't know what. Ni issue personal. Yani sio issue ambayo mimi nilihisi kwamba ninastahili kujua. So niliona tu kwamba wamegombana and then huyu Cherry anaanza kudisclose kwamba Dotto Magari naye pia ni mviu. Sijui ametoa pia information, I don't want to know kama ni ukweli au sio ukweli and it doesn't really matter. Kitu ambacho nataka nikiongee ni kwamba kama wewe umechagua kujiposition kama ni HIV peer educator, yani kwamba wewe ni mtu ambaye anatoa elimu kuhusu HIV, then inabidi uwe mfano. That's not something good kufanya, yani kuanza kuexpose watu kwamba wana HIV, kuanza kutoa informations kuhusu watu, it's not a good thing. Kwa mtu ambaye sio mwelimishaji wa HIV, yani mtu ambaye hana influence, angesema vitu kama hivyo, ingekuwa ni kitu cha